Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala: yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah kwa kutumia vinywa vyao. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nura, na anakataa Allah isipokuwa kuitimiza nuru yake. Walau kariha alkafirun, na wajapochukia makafiri. Walau kariha alkafirun, na wajapochukia makafiri. Hili yuridu alkuffaru bitakdhibihim, wanataka makafiri kukadhibisha kwao. An yubtilu dina alislam, kwanza kuibatilisha dini ya Uislamu, kuiharibu. Wayubtilu hujaj Allahi wa barahinahu ala tauhidihi, na wanataka vile vile kubatilisha hoja za Allah na dalili zake juu ya kupokesha yeye. Alladhi, tauhidi ambayo jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, aliokuja nao tauhidi hiyo mtume wetu Muhammad, rehma na amani za juu yake. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma dinahu, na anakataa Allah isipokuwa aitimize dini yake na kuikamilisha. Wayudhhirahu, na aiweke wazi dini hiyo. Wayulia kalimatahu, na alitukuze, manake alifanye juu neno lake. Walau kariha dhalika aljahidun, na japo chukia hilo wale wenye kukanusha na wenye kupinga. Yuriduna an yutfiu nura Allah, wanataka wao kuizima nuru ya Allah. Na nuru hapa ikiwa na maana ya dini, wanataka kuizima dini ya Allah biafwahihim, kwa kutumia vinywa vyao, bi maana kwa kutumia propaganda zao. Propaganda inakusudiwa hapa ambao wanaoifanya Mayahudi dhidi ya Uislamu, wanaofanya nchi za kimagharibi dhidi ya Uislamu, propaganda hizi wanatumia sana midomo kuchafua Uislamu. Wanaofanya mashia dhidi ya Uislamu, zote wanatumia propaganda. Allah amelizungumza mapema kabisa jambo hili. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, na anakataa Allah isipokuwa aitimize dini yake. Dini ya Allah tabaraka wa taala imekamilika, kamula wa atam, imekamilika na imetimia. Sawa, na hivi ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo yaumu Arafa nimeikamilisha au nimewakamilishia nyinyi dini yenu. Atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi neema yangu. Waraditu lakum alislama dina, na nimearidhia nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, yeye Allah ndiye ambaye amempeleka mtume wake bilhuda, na uongofu, wa dinil haqq, na dini ya kweli. Hii ni idafatu lmawsuf ila sifatihi, liyudhhirahu ala ddin, ili aienue ala dini kullihi, kuliko dini zote. Walau kariha almushrikun, na wajapochukia washirikina hilo. Huwa alladhi arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, yeye Allah ndiye ambaye amempeleka mtume wake ambaye ni Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, bilquran, kwa Qurani. Na hii ndio maana alhuda. Tuko sawa? Huda inakusudiwa hapa ni alquranul karim, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Tuko sawa?
Shahru Ramadhan alladhi unzila alquran, unzila fihi alquran hudan linnas, annas manake lilmuttaqin, wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Allah ndiye ambaye amempeleka mtume wake bilhuda, kwa uongofu, nani Qur'an, wa dini alhaq, na dini ya kweli, wa huwa alislam, inna ad-dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu. Hii ndio dini ya kweli. Liyudhhirahu ala ad-dini kullihi, ili aienue dini hiyo kuliko dini zote, maana Uislamu uko juu. Maana liyuliyahu ala al-adyani kulliha, ili apate kuifanya aienue, maana dini hiyo aienue ifanye juu kuliko dini zote. Walau kariha almushrikun, na wajapochukia washirikina hili. Bimaana walau kariha almushrikuna dina alhaq, na japo chukia washirikina hii dini ya kweli, nayo ni Uislamu, sawa na kule kudhihiri kwake ala aladyan, juu ya dini zote. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao walioamini, inna kathiran min alahbari warruhban, hakika wengi katika wanawachuoni wa Kiyahudi, warruhban, na wale watawa wa Kinaswara, la yaakuluna amwala nnasi bilbatil, wanachukua mali za watu kwa batil. Na hili twaliona hivi sasa, tuona namna wanavyochukua mali za watu, wanavyojidai kwamba wao ni mitume. Tokea mtu mmoja mpuzi tu ajitoa katika vyombo vya habari adai yeye ambaye ni mtume, nabii yeye ambaye kwa sababu bwana aondosha mapepo, manake mashetani yale yaondosha. Basi apata pesa yule mtu yule, atakachosema alqaulu ma qala al-akh, atakachosema ndio hilo hilo. Kwa matajiri wakubwa hawa ni matapeli wa kimataifa pia. Na tukitafuta mafisadi katika dunia, wa kwanza atakuwa shughulikiwe ni hawa fisadi wakubwa kabisa. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotueleza, la yaakuluna amwala an-nasi bilbatil, wanachukua mali za watu kwa batil, wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu kuacha kuifuata dini ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, inna kathiran min al-ahbari war-ruhban, hakika wengi katika wale wanawachuoni wa Kiyahudi. Al-ahbar ni jamu ya hibru, na hibru katika lugha kuna maana ya alim, kwa maana ulama ul-yahud ni ahbar. Waruhban, na wale watawa, maana ubadu nasara, maana wale wafanyaji ibada wa kinasara, wale wanaitwa ruhban, ambao wao wameacha kila kitu, hawataki chochote zaidi ya kujielekeza kwa bwana wao kama wanavyodai. Tarahabaniya, ule utawa ambao ibtadauha, waliozusha, fama raauha haqqa riayatiha, na wala hawakuweza kuuchunga ule ukweli wa kuuchunga kwake. Watende shutuma huko katika majumba yao zimewajaa. La yakuluna amwala nnasi bilbatil, wanachukua hawa mali za watu bilbatil, manake hawa wanawachuoni wao na hawa wafanyaji ibada wao pia wenyewe wanaoamini, bimaana hawa matapeli tu, ndio lugha ya ikhtisari. Wayasudduna an sabilillahi, na wanawazuia watu katika dini ya Allah. Bimaana ya ayuha alladhina saddaqu llaha wattaba'u rasula, enyi ambao wamemsadikisha Allah na wakamfuata mtume wake. Inna kathiran, hakika wengi, min ulamai ahli alkitab, katika wale wanawachuoni wa wale waliokuwa vitabu, min alyahudi wan nasara wa ubadihim, na wale wafanyaji wa ibada, la yakhudhuna amwala nnasi bighairi haqqin, bimaana wanachukua mali za watu pasi na haki yoyote, karishwa, kama vile rushwa, walaji rushwa kubwa kabisa hawa, wa ghairiha, na mali nyingine isiyokuwa hizo.
Wayamnauna an-nasa min ad-dukhuli fi al-islam, na wanawazuia watu katika kuingia katika dini ya Uislamu, na ndio dini ya haki. Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu katika dini ya Allah. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, na wale ambao wanaoweka hakiba ya dhahabu na fedha. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi vitu hivyo katika dini ya Allah. Fabashshirhum bi'adhabin alim, basi wape habari wao kwa adhabu yenye kutia uchungu. Tuko sawa? Ukisoma historia wakwambia aya hii ilileta mzozo kati ya Abu Dharr al-Ghifari na Muawiya ibn Abi Sufyan. Sham wakati huo Muawiya akwambia kwamba aya hii inahusu Mayahudi na Manasara kwa msomo wake. Dharr al-Ghifari akwambia hapana, hii inahusu Mayahudi na Manasara na sisi Waislamu pia inatuhusu. Katoka mzozo mkubwa tu katika khilafa Uthman ibn Affan. Wakati huo ile dola ya Kiislamu makao makuu bil Madinati al-Munawwara yako huko. Ibidi Uthman habari hii ilipomfikia akamwagiza Abu Dharr kwamba basi toka njoo huko Madina, usikae huko. Akaja Madina, akakaa Madina pale. Pia pale kuna misimamo yake mingine kaa pia haielewi, akahama mwenyewe kaka enda zake maporini ukaishi peke yake. Na hii ilikuwa ndio tabshiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utakufa hali yako uko peke yako. Sawa? Lakini miongoni mwa kauli za wasomi wasema hivi: walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, na wale ambao wanaoweka hakiba, wanaolimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha, na wala hawavitoi vitu hivyo, fi sabilillahi, katika dini ya Allah. Bimaana kwamba wanazungumza wale mabakhili waliokuwa na mamali na mapesa chungu nzima, mabenki huko wameweka. Mtu ukisoma ile akaunti yake na bilioni, yani sio MB, sawa, yani ile M yeye iko tayari kashapita huko, yani huko kashapita mapema, ambapo lau kwamba ile unapoa wewe moja tu unaweza ukazimia. Manake zinasoma B, inasoma na muamala, ana B zake kama 10 hivi, alafu akwambia hali ni ngumu sana, wakati una shilingi 50 tu hapo mfukoni, alafu wala huna wasiwasi, yani ile 50 yako nakwambia huna wasiwasi wote, yani huna pressure, una 50 tu hapo mfukoni, pressure huna. Tamshi ala wajhi al-ard, utembea katika huu swali wala una pressure yote. Mzee ana B 10 alafu akwambia bwana mambo magumu sana. Kwa sawa, ana roli kama 100 hivi ziko barabarani, sio kwamba labda ziko godown, ziko barabarani zinatembea, alafu hatoi katika dini ya Allah tabarak. Hela zako hapa wachezaji wa mpira hawa hawatoi katika hii aya. Hela zake zote azimaliza kwa wachezaji wa mpira na vilabu vya mpira na matamasha ya ngumi, ndio wenyewe hela zake aziwekeza huko, sio kwenye dini, kwenye misi huko. Kwa sababu Sheikh Hashim, lazima maneno tuwazungumze sisi kwa mapana sana, kwa sababu tusipowazungumza tutabeba dhima kwa Allah tabaraka wa taala. Tuwazungumza kwa sababu watowe. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawavitoi hivyo katika dini ya Allah tabaraka, manake adh-dhahab wal-fidda. Fabashshirhum bi'adhabin alim, basi wape habari wao kwa adhabu yenye kutia uchungu, na inakuwa ni siku ya Kiyama. Walladhina yumsikuna al-amwal, wale ambao wanazizuia mali zao, wala yuadduna zakataha, na wala hawatoi zaka. Yani mtu ana B 5 atoa zaka 20,000. Kama Sheikh bana, kuna zaka yako hapa, akupa bahasha ukifungua na shilingi 15,000. Kwa sawa, unaweza kumtupia nao kwenye uso wake, ukapiga nao bahasha tap, afu kwenda zako, tupelea mbali. Sio kukosea adabu. Mambo mwenyewe bahasha yako, machukua shilingi 15 zako. Sio mambo yako maajabu ajabu sasa hivi.
Kwa nini manake? Manake katika dini ndio watu wa hivi. Ingekuwa katika mambo yenu gani? Wala yukhrijunaha minha alhuquq alwajiba, na wala hawatoi katika mali hizo zile haki ambazo ni wajib. Fabashirhum biadhabin muji', basi wape habari wao, wahabarishe wao kwa adhabu yenye kutoa uchungu. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku zitakapokokwa au siku zitakapounguzwa pesa hizo, mali hizo katika moto wa jahannam. Yauma yuhma alaiha, siku zitakapochomwa, fi nari jahannam, alaiha, mali hizo, maanake hizo dhahabu na fedha, fi nari jahannam, zitakapochomwa katika moto wa jahannam. Fatukwa biha jibahuhum, na zitaunguzwa kwa sababu ya mali hizo mapaji yao ya uso wataunguzwa. Wajunubuhum, na mbavu zao pia zitaunguzwa. Wadhuhuruhum, na migongo yao pia. Alafu ataambiwa na malaika, hadha ma kanastum li anfusikum, hivi manake hili ni kwa vile ambavyo mlivyoweka hakiba nyinyi, vile mlivyozilibikiza mali zenu kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuku ma kuntum taknizun, basi onjeni kile ambacho mlikuwa nyinyi mkilimbikiza mkikiweka hakiba huko duniani. Onjeni. Ahlul ilm wenyewe imekuja katika hadithi kwamba zile pesa zile zitageuzwa kama mfano wa pasi. Allah atazumba ni kama vile pasi ya moto, alafu takuwa wananyoshwa nao zile pasi, napigwa namna hiyo. Mtu ageuze mwenye pesa pap, ageuze hivyo, alafu kwa pasi kwamba ni zile pesa zako ndio hii pasi tumeitengeneza hapa, kwa hiyo inakushughulikia. Kwa hiyo kikaa hivi kidogo kwa mgongo namna hiyo, unanyoshwa namna hii, piga kelele hapo namna hiyo, tulia, usijifanya mwamba, tulia. Kuja hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea hii aya, ndio hali itakayotokea siku ya Kiyama. Sana wakae tu na zile zao kwa mabenki wasaisi bwana, yahsabu al-insan yahsabu anna malahu akhlada, sio hivi? Anadhani kwamba mali yake ndio itamkalisha milele hapa duniani. Kalla, na kome tena shika adabu yake. La yumbadhanna fil hutam, Allah anaapa, taingizwa tatupwa katika moto wa hutam. Katika sifa ya moto huu, allati tattalu ala al-afida, unazama katika nyoyo, yani huo unaunguza kwenye moyo moto huu, sababu huu moto ndio usikii huu mwanzo maumu. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku zitakapounguzwa mali hizo dhahabu na fedha katika moto wa jahannam. Fatukwa biha jibahuhum, kwa sawa, manake na yatachomwa, watachomwa katika mfano, watachomwa manake zitachomwa biha, kwa mali hizo, jibahuhum, manake yale mapaji yao ya uso katika mfano wa pasi, min al-ikwa, au sio bwana? Tukwa min al-mikwa. Wa junubuhum, na vile vile na nini, na mbavu zao. Wa dhuhuruhum, na vile vile na migongo yao. Wataambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, kwamba haya ni kwa vile ambavyo mlivyoweza kuzilimbikiza mali zenu kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuku ma kuntum taknizun, basi onjeni yale ambayo mlikuwa nyinyi huko duniani mkilimbikiza, mkiweka hakiba. Bimaana yaumul qiyama, siku ya kiyama, tudau qita'u dhahabi wal fidda fi an-nar, vitawekwa vile vipande vipande vya dhahabu na fedha katika moto. Fa idha ishtaddat hararatuha, pindi vitakapozidi lile joto lake, manake vitakapokolea, uhriqat biha jibahu ashabiha, manake zitachomwa kwa vipande vile, manake yale mapaji ya wale watu wake, paja itakuwa nachomwa kama vile mfano wa pasi. Wajunubuhum, na mbavu zao zitanyoshwa vizuri kabisa. Wadhuhuruhum, na migongo yao. Waqila lahum tawbikhan, na wataambiwa wao kwa kutaharizwa, hadha malukum alladhi amsaktumuhu wa mana'tum minhu huquq Allah, hizi ndiyo mali ambazo mlikuwa nyinyi mmezizuia na mmezuia vile vile kutokana na mali hizo haki za Allah. Fadhuku aladhab almuji', basi ionjeni ile adhabu yenye kutia uchungu, bisababi kanzikum, kwa sababu ya ile hakiba yenu.
Sasa wa imsakikum, na kule kuzuia kwenu kutokutoa kwa ajili ya Allah tabaraka. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12 fi kitabillahi, katika maandishi ya Allah tabaraka. Tena hii ni takdiri ambayo imeanza muda mrefu sana. Tunapozungumza miezi tunakusudia ile miezi mwandamo, mwezi ambao ni wenye kuandama. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Miezi hii idadi yake ni 12, sio hii miezi ya kalenda hii. Tuna shida nao sisi miezi hii. Kwa sawa, tunazungumzia ule mwezi wa hilal ndio tunaokusudia hapa. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu siku alipoziumba mbingu na ardhi Allah, minha arba'atu hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitakatifu. Na miezi minne mitakatifu imetajwa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao ni Dhulqa'ada au Dhulqa'da. Sawa, vyote unaweza kupita. Ukisema Dhulqa'da uko sawa bi fathi al-qaf, ukisema Dhulqa'da bi kasri al-qaf sawa pia, hujakosea. Na wa Dhulhijja wal Muharram, hii miezi mitatu yenye kufuatana kama alivyosema Mtume sallam, thalathatun mutawaliyat, mitatu yenye kufuatana, fungo pili, fungo tatu, fungo nne, ndio Waswahili wenyewe wanavyosema. Wa Rajab, na mwezi wa Rajab, wanasema wa Rajab Mudhara alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab wa Mudhar ambao kati ya Jumada, fungo ngapi huo? Manake Jumada al-akhir fungo 9, wa Sha'ban na mtangia uji manake mwezi 11, katikati yake pana Rajab, ndio mwezi tulikuwa nao hivi sasa, mwezi wa Rajab. Tupo Rajab kama si ya 6 basi ni ya 5, watu wametofautiana hivi sasa. Ngapi? Ya 7? No, si mchezo. Ya bwana ya 7 leo. Kwa sababu tuko na mwezi mtukufu, tuombe Allah tabarak wa taala asikubalie amali zetu. Dhalika ad-dinu al-qayyim, na hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Manake dhalika, manake hiyo miezi mitukufu ndiyo dini iliyonyooka hiyo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Na dhulmu nafsi ni kuingiza katika maasi, kwanza maasi ndio maana unaidhulumu nafsi yako. Kwa sawa? Kuna vita vimoja Mtume sallam alipeleka kikosi cha jeshi kiongozwa na Abdullah ibn Jahsh, kiingia kikawashambulia ule msafara kikafiri, kikaua. Aliuliwa mtu mmoja katika makafiri anaitwa Amru ibn al-Hadrami, pigwa kweli kweli, makafiri wakalaumu kweli kweli. Ilikuwa ni mwishoni mwishoni wa Rajab, vita vile mwishoni mwishoni wa Rajab, lakini kabla hajamalizika laumu kweli kweli makafiri. Muhammad kahalalisha miezi mitukufu kuua, sema kweli kweli. Wajua tena bwana, ama bwana akipata jambo, aya zikateremka, yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Sawa, kupigana vita katika mwezi mtukufu huu ni jambo moja baya sana. Nakubali, Allah nakubali hilo, na kule kuwazuia watu nyinyi katika dini ya Allah, na ule ukafiri unaofanya nini, na kuwatoa watu katika msikiti mtukufu, hili ni kubwa zaidi basi kuliko hili. Mbona hamsemi ya mwalimu hili tu? Hii inaitwa ruddu alhajara haythu atai, rudisha jiwe huko likotoka, kulirudisha. Tuko sawa? Tayeb, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Waqatilul mushrikina kafa, piganeni nao washirikina vita, kafa wote, kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyokupigeni nyinyi vita nyote. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, najueni kwamba Allah yu pamoja na wale wenye kumcha Allah, maanake wenye kumcha yeye. Inna iddata shuhuri, hakika idadi ya miezi, inda Allah, mbele ya Allah tabaraka wa taala, 12 shahran fi kitabillah, ni idadi ya miezi 12 katika kitabu cha Allah. Wal murad bi kitabillahi huwa lawhul mahfuz, Hii min al-ghazal andiko katika Lawhul Mahfudh kwamba idadi ya miezi ni idadi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu ile siku Allah alipoziumba mbingu na ardhi, minha arba'atun hurum, katika miezi ya 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitakatifu. Sawa. Dhalika ad-dinu al-qayyim, na hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu, bimaana kwa kufanya maasi. Haimaanishi kwamba dhulma ikifanyika katika miezi mingine inajuzu, la. Dhulma sehemu, yani wakati wowote, tuko sawa, sehemu yoyote dhulma haifai. Sema tu kwamba dhulma ikifanyika katika miezi hii ndio inakuwa ni ashad dhulman, dhulma yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko miezi mingine ukutoa mwezi wa Ramadhani. Kutoa mwezi wa Ramadhani. Waqatilul mushrikina kafa, na piganeni vita na washirikina nyote, nyote piganeni nao, manake jamia, kama yuqatilunakum kafa, kama wanavyokupigeni vita nyinyi nyote. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqin, najueni kwamba Allah yu pamoja na wale wenye kumcha yeye. Innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr, hakika kuchelewesha heshima ya miezi mitukufu hii ni nyongeza, ni ziada katika ukafiri. Yudhallu bihi alladhina kafaru, hupotezwa kwa ukafiri huo wale ambao waliokufuru. Yuhillunahu aman, manake wanauhalalisha, manake wanahalalisha huko kuchelewesha mwaka. Wayuharrimunahu aman, na wanaharamisha mwaka mwingine. Liwatiu iddata ma harrama Allah, ili wapate kuwafikiana na ile hisabu ambayo aliyoiharamisha Allah. Fayuhillu ma harrama Allah, kwa hiyo wanahalalisha kile ambacho alichokiharamisha Allah. Zuyina lahum suu a'malihim, yamepambwa kwa ajili yao ule uovu wa amali zao. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawaongoi wale watu makafir. Aya hii ilikuwa inawapiga sana wale makafiri ambao inapofikia ile miezi mitukufu hii, Dhulqaada, Dhulhijja, Almuharram, Rajab, miezi kama hii, na wanataka kupigana makafiri. Tujalie mfano mwezi huu wa Rajab, huu ni mwezi mtukufu, tuko sawa? Miezi hii tokea jahilia alikuwa wao wakifanyaje, wakiadhimisha, wapigane vita vyao, kimalizika wanaingia tena kwenye vita. Sasa wanajikuta kwamba kwa hii hali iliyokuwepo lazima tupigane. Washirikina wale Quraish na makabila mengine, na mwezi uliokuwepo nao ni mwezi wa Rajab, tufanyaje sisi? Wanaangalia baada ya Rajab ni nini? Baada ya Rajab ni Shaaban. Sasa hii Rajab tunasema huu ni Shaaban. Unaona hiyo? Hii Rajab kwa wao watakiri kwamba hii sasa ni Shaaban, alafu hii Shaaban ndio itaifanya Rajab, ili kwa ajili ya kuhalalisha kile ambacho Allah alichokiharamisha. Kwa hiyo wanaubadilisha wao kwa nadharia zao na fikra zao kwa kufanya kwamba ule hii Rajab uliokuwepo huu ni Shaaban, wanaingia kwenye vita, wanapambana. Ukitoka sasa ule Shaaban wanaona Rajab sasa wanatulia, wanautukuza, bora tulie nao liende. Kwa hiyo wamefanyaje? Wameuchelewesha haki yake alikuwa ni kuutanguliza. Unapofika mwezi wa Rajab basi upewe haki yake. Wameuchelewesha baada ya kuupo ile haki yake, wakauchelewesha kufanya Shaaban, ndio wakaujalia kwamba nini ni Rajab. Wanafanya hivi washirikina. Allah ndo akasema innaman nasi'u, hakika kuchelewesha miezi mitukufu. Yaani baada ya Rajab ukaufanya ni Shaaban, alafu Shaaban ndio ukafanya Rajab. Hii ni ziyadatun fil kufr, hii ni nyongeza vile vile, ni ziada hii katika ukafiri, ni ukafiri pia huu. Hapa itakuwa kidogo mmenifahamu eh? Aiwa, japo kidogo yatosha. Yudhallu bihi alladhina kafaru, hupotezwa na anawapoteza shetani. Sawa eh? Kwa ukafiri huo wale ambao waliokufuru, yuhillunahu aman, wanauhalalisha mwezi huo mwaka, wayuharrimunahu aman, na wanauharamisha mwaka mwingine. Wengine wanaofanya ni halali, mwaka mwingine ukija wanauharamisha.
Liwatiu, ili wapate kuwafikiana iddata ma harrama Allah, na ile hisabu ambayo aliyoiharamisha Allah. Fayuhillu ma harrama Allah, kwa hiyo wanahalalisha kile ambacho Allah alichokiharamisha katika miezi mitukufu. Zuyina lahum suu a'malihim, wamepambiwa wao ule ubaya wa matendo yao kuyaona mazuri. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawaongoi wale watu makafir. Innal ladhina kanat taf'aluhu alarab, hakika yale ambao walikuwa wakiyafanya Waarabu fil jahiliya, katika zama zao za jahiliya, min taharimi arba'at ashhurin min as-sana, ni katika kule kuiharamisha ile miezi minne katika mwaka, adadan, kwa idadi, la tahdida bi asma'i al-ashhur, si kwa mipaka kwa yale majina ile miezi. Majina yanaweza kubadilisha tu jina, kama Rajab wanabadilisha sababu Shaaban, wala hawajali katika hilo. Aiwa, allati haramaha Allah fayuakhiruna ba'daha, kwa hiyo wanaichelewesha baadhi yake, au yuqaddimunahu, au wanatanguliza, wajalunahu makanahu, wanaujalia sehemu ya ule mwezi mtukufu, min ashhuri alhal, wanafanya kwamba ni katika ile miezi ambayo ni halali na kuweza kufanyaje, kufanya mambo yao, ma aradu hasaba hajatihim lilqital, vile wanavyotaka kadiri ya haja yao vile kupigana vita, kama tulivyotoa maelezo. Inna dhalika ziyadatun fil kufr, hiyo pia ni katika ziada katika ukafiri. Yudhillu shaitanu bihi alladhina kafaru, shaitani huwa anawapoteza wale ambao waliokufuru. Yuhilluna alladhi akharu tahrimahu, wanahalalisha ule mwezi ambao waliochelewesha ule uharamu wake, min al-ashhur al-arba, katika ile miezi minne, aman, mwaka fulani, wayuharimunahu ama, mwaka mwingine wanaendelea kuuharamisha. Mwaka ukauhalalisha, alafu mwaka unaofuatia wakaendelea na kama kawaida. Mwaka unaofuatia unaitakidi mwezi wa Rajab, lakini mwaka jana hawakuitakidi, walifanya Shaabani. Unaona hiyo? Hii ilikuwa Waarabu wanafanya kwa kawaida. Liwafiqu adada ash-shuhur al-arba, ili pate kuafikiana ile idadi ya miezi minne, kwa sababu mwakani kama wataujalia kwamba ule ni Rajab, sitari itakuwa imeshafikiana na idadi ile ile, au kuna tofauti hapo? Mwaka huu wameuhalalisha, sio kwa sababu ya haja zao. Mwakani ulipokuja wakasema huu ni Rajabu tena, si Shaabani kama tulivyojalia jana. Haijafikiana ile idadi ambayo ilitaka Allah, imeafikiana, maisha yaendelea. Unaona? Sasa huu ni ukafiri, Allah anasema ndio ile maana an-nasi. Ukisoma tarehe unakuta ni katika zile ada za Waarabu mbaya ndio hizi. Wallahu la yuwaffiqu alqauma alkafirin alhaqqi was-sawab. Ya ayyuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ma lakum, mna nini nyinyi, idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard, pindi mnapoambiwa nyinyi tokeni katika dini ya Allah, mnafanya uzito katika ardhi, mnafanya uzito yani ile kutiba alaikumul qital wa huwa kuruhun lakum, sio kuruhu ikiwa na maana makruh. Aradhitum bilhayati dunya min al-akhirah, hivi mnayaridhia maisha ya dunia kuliko akhirah? Fama mata'u alhayati dunya fil akhirah, hazikuwa hizi starehe za maisha ya dunia fil akhirah, kwa akhirah, illa qalil, isipokuwa ni vitu duni tu. Haya maisha mnayaona haya ya dunia, watu namna wanavyotanua, wanavyoenda kwamba na enjoy, ndio lugha zao. Yaani mtu akisikia muziki enjoy, kwamba na enjoy sana, au mtu akaangalia ule mpira kwamba na enjoy sana. Tuko sawa? Sasa hizi enjoy hizi ambazo wanaziona wao, sasa hizi ni vitu duni sana. Mtu akaangalia zile ngumi zile mwenzake kwa ngumi za meno ambaye enjoy. Enjoy sasa. Una akili kweli? Mtu apigwa paka baba jicho bwana, sema enjoy enjoy kitu gani? Wale enjoy. Mtu kwa ngumi moja tu kazimia. Hawa enjoy kwa lipi? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam wala tadribu alwajh, usipige usoni. Lakini wale watu wale walikuwa wapuuzi wa akili, uso ndio point. Yaani sehemu zote hakuna point zaidi ya uso. Sio kama mchezo inakhalifiana na dini kabisa hii. Kuna nchi moja sasa rais zamani alikataza, mimi namwafiki wallahi. Kuna rais mmoja zamani nasikia ukikaa na mababu zetu akupe story. Alikataza nchi yake kwamba mchezo ndoa mchezo. Alafu sasa kuna mwingine naye akaja akaongeza, akamwambia ingiza. Na nchi moja.
Tayib, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ma lakum, mna nini nyinyi? Idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard, pindi mnapoambiwa nyinyi tokeni katika dini ya Allah, maanake ila al-jihad, ila al-qital, mnafanya uzito nyinyi katika ardhi. Ya ayuha alladhina saddaqu Allah wattaba'u rasula, enyi ambao walomsadikisha Allah na wakamfuata mtume wake. Malakum, mna nini nyinyi? Ma balukum, nini hali zenu? Idha qila lakum, pindi mtakapoambiwa nyinyi ukhruju ila aljihadi fi sabilillah, tokeni nyinyi kuelekea jihadi katika dini ya Allah, liqitali a'daikum, kwa ajili ya kupigana vita na maadui zenu. Takasaltum, mnafanya uvivu, kwani wavivu sana. Walazimtum masakinakum, na mnalazimiana na majumba yenu. Na nini? Aradhitum bilhayati dunya min alakhirah, hivi mnayaridhia haya maisha ya dunia kuliko akhira, kuliko maisha ya akhira? Muona haya ni maisha mazuri kabisa. Fama mata'u alhayati dunya, bas hazikuwa hizi starehe za uhai wa dunia illa fil akhirah, kwa kulinganisha na maisha ya akhira, illa qalil, isipokuwa ni maisha duni sana, duni thamani kama wanavyosema Waswahili. Illa tanfiru yu'adhibukum adhaban aliman, kama hamtotoka atawaadhibuni nyinyi Allah adhabu yenye kutia uchungu. Wayastabdil qauman ghayrakum, na atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Wala tadhurruhu shay'a, na wala hamtomdhuru Allah na chochote. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu muweza. Na ndio maana waman yartadid minkum, na yote ambaye atakayertadi miongoni mwenu sawa, an dini, kuiwacha dini yake, fayamut, na akafa, wa huwa kafirun, na hali ya kuwa nani ni kafiri, ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, au sio bwana? Hao zimebatilika amali zao hapa duniani na kesho. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Illa tanfiru yu'adhibukum adhaban alima, kama hamtotoka nyinyi, bimaana illa tanfiru ayuha almu'minun, kama hamtotoka enyi waumini, ila qitali aduwikum, kwenda kupambana vita, kupigana vita na maadui zenu. Sawa, yunzilu Allahu uqubatahu bikum, atateremsha Allah adhabu yake kwenu nyinyi. Wayati biqaumin akharin, na atawaleta watu wengine, yanfiruna idha stunfiru, watatoka pindi watakapotakiwa watoke, watatoka, kama tukavyoona nyingine huko mbele ya safari. Wayastabdilu qauman ghayrakum, na atabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Wala tadhurruhu shay'a, na wala hamtomdhuru nyinyi Allah na chochote. Bimaana lan tadhurru Allah shay'a, hamtomdhuru Allah na chochote. Bitawallikum anil jihad, kwa kule kupuuza kwenu na kupanyongo kwenu kuacha jihadi. Fahuwa alghaniyu ankum, Allah ni mkwasi na nyinyi. Wa antum alfuqara ilayhi, na nyinyi ni wenye kumhitajia yeye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah tabarak wa taala juu ya kila kitu ni muweza. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, na kama hamtomnusuru huyo mtume wa Allah, basi hakika yeye Allah ameshamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, zamani walipomtoa yeye wale ambao waliokufuru, wa hum ahlu Makka, nao ni wale watu wa Makka. Thani ithnain, hali ya kuwa ni wapili katika wale watu wawili wale. Idh huma fil ghar, zamani walipokuwa hao wawili hao wapo katika pango. Idh, hiyo ni badal ya pili hiyo. Idh yaqulu li sahibihi, pale aliposema kumwambia jamaa yake. Tuko sawa eh? Wa huwa Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yu pamoja nasi. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi, bas akateremsha Allah utulivu wake juu yake. Wa ayyadahu, na akampa nguvu, bijunudin lam tarauha, kwa majeshi msiyoyaona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, na akalijalia Allah neno la wale ambao waliokufuru liko chini. Wa kalimatu Allahi hiya al-ulya, na neno la Allah ndio liko juu. Wallahu azizun hakim, Allah ni muenzi, mwenye enzi, hakim, mwenye hikma katika mambo yake. Na hii hapa tunazungumzia lile tukio la Jabal Jabal gani ile? Jabal Hira au Jabal Thauri? Ha? Thauri. Sasa Mtume sallam alikwenda kujihami pale takriban siku 3. Makafiri wakamshaka sana. Futa kweli kweli. Kuna mtu mmoja alikwenda naye moja kwa moja mpaka pale katika lile pango. Kama Muhammad kafikia hapo. Kila watu kila akiangalia namna haoni chochote. Ndio Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia, ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum ila qadamaihi la ra'ana, katika riwaya la absarana. E Mtume wa Allah, lau kwamba atatazama mmoja wao kutazama ile miguu yake tu chini hapo anatuona. Mbia Abu Bakar, ewe Abu Bakar, fama dhannuka, ni ipi dhana yako kuona kwamba sisi tuko wawili? Allahu thalithu, Allahu thalithuhuma, Allah ni watatu wao. Sihuzunike katika hili, Allah yuko pamoja na sisi. Idh yaqulu li sahibihi, pale alipomwambia jamaa yake. Sahibu hapa ikiwa na maana Abu Bakar, maana amemtaja kwa sifa. Maana wale masahaba wengi sana wametaja kwa sifa katika Qur'an, isipokuwa sahaba mmoja tu kataja kwa jina lake. Fal anjaahu al-a'ma, sifa yake lake rajul al-a'ma Abdullah ibn Umm Maktum. Ila sahaba mmoja tu ndo kataja kwa jina, lakini hao wengine wote wamefanyiwa, wametajwa kwa sifa au safu. Tuko sawa? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, na kama hamtomnusuru nyinyi, sawa, manake ya ma'shara ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, enyi jamii kundi la masahaba wa Mtume, illa tanfiru ma'ahu, kama hamtotoka pamoja naye katika jihad pale atakapowatakia nyinyi mtoke, wa illa tansuruhu, na kama hamtomnusuru, faqad nasarahu Allah, bas hakika Allah ameshamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, tangu ile siku ambayo walipomtoa yeye wale ambao waliokufuru, min Quraish, katika wale Makuraishi, min baladihi Makka, katika mji wake wa Makka. Thani ithnain, hali ya kuwa ni wa pili, bimaana wa huwa thani ithnain, na hali ya kuwa yeye ni wa pili katika wale watu wawili, huwa wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Idh huma fil ghar, pale walipokuwa wao wapo katika pango, ay fil jabal. Idh yaqulu li sahibihi, zamani alipomwambia jamaa yake ambaye ni Abi Bakar, lamma raa minhum alkhawf alayhi, zamani alipoona ile hofu imetanda kwa Abu Bakar, akamtuliza akamwambia, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike ndugu yangu, hakika Allah yuko pamoja nasi, binasrihi wa ta'yidihi, na nusra yake na kule kutupa nguvu kwake. Faanzala Allahu sakinatahu, Allah akateremsha utulivu wake, fi qalbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika moyo wa mtume wa Allah rehma na amani. Wa ayyadahu, na akampa nguvu yeye, manake akamtia nguvu yeye mtume wake, manake wa aanahu, akamsaidia, bijunudin lam tarauha, kwa jeshi msiloliona jeshi hilo, manake pia malaika walikuwepo katika ile pale mahali. Sawa, man lam yaraha ahadun min albashar, jeshi hilo alikuonekana na yote katika wanadamu. Wa humul malaika, nao ni malaika hawa. Wajaala kalimata Allah, wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, na akalifanya Allah neno la wale ambao waliokufuru liko chini kabisa. Wa kalimatu llahi hiya al-ulya, na neno la Allah liko juu. Wallahu azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu, Allah ni mwenye kushinda asiyoshindwa, hakim na mwenye hikma katika mambo yake. Sheikh wangu hapa mwisho anasema wa fi hadhihi al-ayati, katika aya hii manqibatun adhima, utaona kwamba kuna ile daraja kubwa kabisa ya Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa Abi Bakar Siddiq, Bakar alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ngumu sana, na katika kila unakuta katika hali ngumu ndio salama anakuwepo Abu Bakar, lazima kuwa naye. Hata ile katika ghazwat Uhud, namna vita vilivyokuwa vikali, lakini Abu Bakar alikuwa pamoja. Kija katika vita vya Hunain, namna walivyokimbia masahaba, lakini Abu Bakar alikuwa yupo pamoja naye. Hata ukisoma muamala kikawaida tu, dakhala an-nabii sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar wa Umar wa Uthman, Kharaja an-nabi sallallahu alayhi wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Alafu aja mtu mmoja ajifanya na maneno mengi ya kuweza kuwasema vibaya, kumbe na babu yake alikuwa na kilinge tu, mbona msemi sema babu zao kuna vilinge chungu nzima huko, chungu nzima vilinge uchawi. Mbona wafika hata siku moja wakaanza kuwanadi kwenye nini, kwenye manabia, wamekosea nini hao wazee wako? Wamewafanyaje? Tunaomba Allah tabaraka wa taala tuwafikishe katika hiyo. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.